Sasa hapa nataka nionyeshe namna ya kufake shot. Ukiwa unacheza unatumia pad yako au controller, hii ndio button ya kushoot. Ukisha shoot, make sure you flick this log twice. Kwa hiyo utaiflick mara mbili hii log. Pata. Kwa hiyo twende kazi tuonyeshe. Nataka nitengeneze video moja ambayo kila mtu anaweza akaitumia na akaelewa. Matter the language you use. Kwa hiyo hapa tunaenda, here we go. Nadhani unaona. Kwa hiyo unachopaswa kufanya, ukishapiga shot, flick hii log twice, twice, just twice, mara mbili faster. Nadhani unaona. Kwa hiyo unaiflick sharp. Hapo nadhani itaweza kuonekana vidole pia. Nadhani unaona. Kwa hiyo kikubwa hakikisha the way una flick, hiyo flick ya pili ina hit pia. Yaani flick ya pili nayo hiyo imehit. Nikisema imehit sijui naeleweka. Yaani flick ya pili nayo iwe umeiflick. Na una flick kama unaipress kwa chini. You just flick like if you are pressing it down. So it's just flicking while you're pressing it down twice, just twice after making a shot. So it's just simple, guys. Hope you can see it. Yes. So about making a fake shot, nadhani hapa tumemaliza. Kwa inabidi you have to be sharp. Unaona kama hapo nimeikosea. So make sure you don't make a mistake. Be sharp. Unaona kama hapo nimekosea, it's another mistake I made. So you have to be sharp. Then make flick ya mwisho. Oh, so I made a mistake again. Then flick ya mwisho. Kwa hiyo unakuwa kama unapiga shoot alafu unaiwai. Unaona kama hapo, made a mistake, nimekosea tena. Kosea tena. Yes, hapo nimeipatia. Kwa hiyo kuna muda una uwezo wa kukosea. Kukosea ni jambo la kawaida. Nadhani unaona hapo sasa hivi naenda fresh. Kwa hiyo labda ukiona kama sasa unashindwa kuflick hizo, unaweza ukaflick hata tatu kama unaona unachelewa, ila uflick haraka, japo kuflick mara mbili tu inatosha. Kwa hiyo ukiona kama if you see you are not so perfect to click twice, you can click even thrice. Just make sure you don't commit a shot. Just fake it. Ila kikubwa ni mara mbili, una flick mara mbili after making a shot. Yes. Ila kisha flick zako sasa zinakuwa heavy. So thank you guys for your time. I think up to here I've finished. Kwa kuhusu kufake a shot nadhani tushaelewana hapo. So don't forget to subscribe to our channel for more videos. Kwa unaweza ukaendelea kusubscribe kwenye channel yetu kwa video mbalimbali. Tutaendelea kuonyesha video nyingi nyingi. Kuna video za kucurve tulikuwa tume blitz color tulikuwa tumeziweka, tutatengeneza nyingine tena ili kila mtu aone vizuri.